Mbona shanga? Ngoja nikwambie kitu. Unaona vile usumbufu wako ulikuwa unanisumbua ule? Mara unanisimamisha hapa, mara umenisimamisha kwenye magenge, unanisumbua sumbua. Sasa yani vile ulivyokuwa unanisumbua, sikuwa nataka jibu lako. Jibu lako ndio ile picha kamili na Yesu. Unaona wewe mtu mzima ushaelewa. Mimi nina mpenzi wangu.
Na huyo ndio alikuwa anakusumbua.
Ndio huyo alikuwa ananisumbua. Alafu mimi mwenzako simaindi vitu vyeupe kama hivi. Yaani mimi watu wangu kama hawa weusi mimi ndo I like. Ila mtu kama yeye mweupe mweupe. Yaani sikuelewi kabisa. Kwa ndio hivyo mimi mwenzako nina mpenzi wangu, mpenzi ninaye na natamba naye. Usitaki usumbufu.
Sawa, kwa hiyo umeamua uje unizalilishe hapa nyumbani kwetu, si ndio hivyo?
Wewe unajua kudhalilisha yeye. Nimekudhalilisha na kuelekeza. Mimi hapa nimekuelekeza tu kama mimi sasa hivi na mpenzi wangu, unaanza kusema nimekudhalilisha, nimekudhalilisha nini sasa?
Sawa, nashukuru. Unaweza ukaenda.
Na tuondoke mpenzi.
Machozi ya damu yananichuruzika, nawe umeondoka, atayafuta nani? Mikono kichwani ninavyojikokota, ninaweweseka, kwako sina thamani.